Alleluia, Alleluia.
Provoked to greatness. Can somebody say provoked to greatness? Praise the name of the living God. Majira haya ambayo tuko, kuna watu ambao Mungu anataka kuwahamisha na anataka kuwaingiza katika ukuu wao. Praise the name of the living God. There is a transfer in the spirit realm. And there are people who are going to be transferred to be ushered into their greatness. Praise the name of the living God. But just I want to show you from the scriptures and maybe from a few examples how this can happen and how it will even happen in our midst. Bwana asifiwe sana. Leaders from around the world want to know what it takes to get others to step into their greatness. Yaani viongozi katika ulimwengu mzima wanashindwa na wanafanya uchunguzi ni nini hiyo ambayo inaweza kufanya watu waingie katika ukuu wao. Hawa ni viongozi wa nyanja mbalimbali, iwe ni wa kidini, iwe ni wa kibiashara, kwa sababu it has been discovered that every person was born with greatness. Bwana apewe sifa. Na kile kimefanya niseme viongozi ni wale tunaona wako in the front line, kwa sababu hata wao wenyewe wanaelewa ya kwamba there was a time in their lives they were nobodies. Yaani hawa viongozi wawe ni wa kidini, wawe wameendelea sana katika biashara, wameelewa hata mimi kuna wakati sikuamini ya kwamba nitafika mahali nimefika siku ya leo. Kwa hivyo wanajaribu kujiuliza ni nini hiyo ambayo inaweza kuwafanya watu they step into their greatness. Wacha tuone a few people in the Bible who were provoked and they were able to step into their greatness. Number one, we are looking at the book of 1 Samuel. 1 Samuel chapter 1, from verse 1. There was a certain man of Ramathaim, a Zuphite, from the hill country of Ephraim, whose name was Elkanah, son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zuph, an Ephraimite. He had two wives. One was called Hannah and the other Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had none. Year after year, this man went up from his town to worship and sacrifice to the Lord at Shiloh, where Hophni and Phinehas were the sons of Eli, were priests of the Lord. Whenever the day came for Elkanah to sacrifice, he would give portions of meat to his wife Peninnah and to all her sons and daughters. Verse 5. But to Peninnah he gave a double portion because he loved her. And the Lord had closed her womb. Verse 6, very important. And because the Lord had closed her womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. This went on year after year. Whenever Hannah went up to the house of the Lord, her rival provoked her till she wept and would not eat. Elkanah, her husband, would say to her, "Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Why are you downhearted? Don't I mean more to you than 10 sons?" Praise the name of the living God. Verse 9, once when they had finished eating and drinking in Shiloh, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting in a chair by the doorpost of the temple. In her bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. And she made a vow, saying, "O Lord, if you will only look upon your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head." Praise the name of the living God. I know we know the story of Hannah, but it's very, very important to note that Hannah was provoked to her greatness. Kama ingekuwa ni Maisha ya kawaida, Hannah was comfortable. Alikuwa amependwa na mume wake. You know, when a woman is not able to conceive, sometimes she may suffer some level of rejection from the family members, maybe from the husband. But Elkanah assured Hannah that I still love you. And although Peninnah is the one who have children with me, I still love you, and I will give you double portions to show you a sign of my love to you. Bwana apewe sifa. Naye Mungu, the Bible says that the Lord himself had closed her womb. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alikuwa anahusika na shida za Hana. Na kwa hivyo Hana, ili aweze kuondoka from her comfort zone, Peninnah was being used to provoke her. The Bible says Peninnah would provoke her, would irritate her. Praise the name of the living God. Hallelujah. So that one day, after they had sacrificed and they had eaten, the Bible says Hannah rose and went into the temple and she cried in bitterness of soul. Hannah aliweza kumlilia Mungu. Kwa sababu gani? She is being provoked by Peninnah. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba there are people who need to be provoked so that they can step into their greatness. Praise the name of the living God. Hallelujah. Some of the things that come on our way to provoke us, they are divinely calculated. Ni mambo ambayo mbingu yenyewe inahusika ili mambo yale yatusukume katika ukuu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. It is said that trials will bring out the best in you, which is God's purpose, or will bring out the worst in you, which is the devil's plan. When we go through trials, the Bible says in the book of James, count it pure joy when you go through diverse kind of trials. Praise the name of the living God. Because trials are used by God to bring the best out of you. Somebody who has gone through trials, they may either become great or they may either become nobodies. Praise the name of the living God. Wakati watu ambao wamepita katika majaribu makali, ni either yale majaribu yatimize mpango wa Mungu ya kuinue, ama yale majaribu yatimize mpango wa shetani ya kulete chini. Sema nakataa kuletwa chini katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima ukatae kuletwa chini na mambo yale ambayo unayoyapitia. Provocation is a way God pushes us to move us into something we could not have moved into it. God uses provocation to move us into something so that if we were not provoked, we would not have stepped into something greater than us. Praise the name of the living God. Yaani Mungu anatumia, ni kama vile Mungu anajifananisha na tai. Na ili tai aondoe vifaranga wake katika kiota, yeye huondoa manyoya. Anaondoa comfort. Ili wale tai wa vifaranga wakienda kulala pale wanadungwa na mimba. Wakidungwa na mimba wanakasirika, wanatoka. Na hiyo kutoka ndio ilikuwa mpango wa mama. Bwana apewe sifa. Naye Mungu huleta provocation ili na wewe you step into your greatness. Praise the name of the living God. Did you know that in creation Mungu hakupatia mwanadamu kile ambacho anatumia siku ya leo? How did we get where we are? Huh? We got where we are because we were provoked by problems. Kukinyesha Mungu hakuwa anarusha umbrellas. Ati chukueni mavuli Adam, kutanyesha. Wewe Kain, chukua mavuli. Hapana. Ni kukinyesha mvua inapiga watu bila huruma. Bwana apewe sifa. Na wale wa kukufa wanakufa. Mpaka ukiangalia ndugu yako amekufa unasema lazima nifikirie hii mvua itaniua hata mimi.
Na challenges, solution nyingi ambazo wanadamu wamezipata kwa sababu ya kuwa provoked na shida. Magari yale tuko nayo ni watu walitembea. Ha? Zamani tulikuwa tunasikia ati unachukua safari kwenda Nairobi ni wiki mzima, kwa sababu hakukuwa na gari. Watu wakaanza magari ya miti, magari ya chuma, magari ya punda, magari ya farasi. Mpaka siku ya leo tuko na magari ambayo iko na speed kama ndege. Watu wakatembea na meli. Ukitaka kwenda Amerika unachukua mwezi mzima, ha? Ama miezi miwili. Mpaka watu wakafikiria, si tunaweza tengeneza chombo ambacho kinaweza tembea angani na kikakufikisha mahali unaenda haraka. Hizi vitu zote hazikuangushwa kutoka mbinguni. Ni unakuwa provoked, unadungwa na shida yako mpaka unaamuka, unatafuta suluhisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama kuna jambo lina provoke maisha yako, wacha nikwambie, Mungu anakuambia you are greater than your problem. Praise the name of the living God. You are greater than the challenge that you are going through. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God use that thing to provoke you to your greatness in the mighty name of Jesus. Hiyo hali ambayo inakuirritate kama ya Hana, hiyo hali uko na uwezo wa kuibadilisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. We have the ability to change that which is irritating us in the mighty name of Jesus. There is a man, I know some of us have had a man called John G. Lake. John G. Lake was a revivalist, and he came from U.S., I think those sides of Washington, Seattle. And John G. Lake was born in a big family of 16 people. And John G. Lake, he knew sickness and death. Praise the name of the living God. When his memories were of sickness and death and funerals in the family. Because out of the family of 16, 8 of them died. Watu wanane katika jamii yao walikufa, na walikufa na magonjwa, tragic deaths, magonjwa ambayo hayaponi. John G. Lake alikuwa mfanyi biashara. He was doing very well in business, but there were those challenges of sickness, deaths in the family. Every time there is a funeral. It came that although he was a very genuine believer, he got sick. Akawa na ugonjwa wa rheumatism ambao uliaffect growth ya miguu yake. Na sasa akaona haya, kayona nigothira, kwani hata mimi nitakwisha kama wale wengine katika jamii. Praise the name. And he heard about another revivalist ambaye alikuwa anaitwa Alexander Dowie. He attended his meeting and he got instant healing. Praise the name of the living God. When he got instant healing, hiyo haikumwamusha. After 2 years, wakati alipona akajua ni wakati wa kuoa. Akaoa. Wakati alioa, 2 years into his marriage, mke wake akawa diagnosed na tuberculosis na a heart condition. Akampeleka katika mahospitali zote, madaktari wakamwambia mrudishe nyumbani, wacha akufe kwa amani. John G. Lake akaenda na mke wake nyumbani, anamwangalia desperately akigojea akufe. Akachukua Bible, akaanza kuuliza, is there no solution in this world? Hakuna jibu. Lakini akiangalia kwa kitanda, si ndiye huyo mke wangu anakufa? Akarusha Biblia in the fireplace. Kusema hata hii Biblia ina suluhisho. Wakati Biblia ilienda ikaanguka pale, haikuingia kwa fireplace, ilianguka ikajifungua Acts 10 verse 38. Can you read Acts chapter 10 and verse 38? How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. Wakati alisoma this scripture ya kwamba the Spirit of God and power was upon Jesus, and he went around doing good and healing all those who were under the power of the devil.
Imani ikainuka ndani yake. Faith was lifted. And immediately he sent a telegram. He remembered Alexander Dowie and he told him, please pray together with me because my wife is in her deathbed. John G. Lake naye akaanza kuomba. Hii sio ile maombi unaombanga ya mchezo. Ni ile maombi ya kufa na kupona. Within 1 hour, the wife got healed. Akainuka kwa kitanda chake. Jina la Bwana ipewe sifa. Mke wake hakukufa. Na kutoka hapa Mungu akaanza kuzungumzia John G. Lake, si unitumikie, nikutumie kwa uponyaji. Wakati alimtafuta Mungu, after seeking the face of God, he confirmed it is the will of God I leave everything and I get into the ministry. And after seeking the face of God, they relocated to South Africa. And that is how God used them to do exploits. Praise the name of the living God. Hallelujah. How did God raise men like John G. Lake? They were provoked. God allowed them. Na unaona, provocation sio rahisi. Kwa sababu Mungu anakubalia 8 of your sibling wanakufa. Provocation sio jambo rahisi. Because once you are provoked, you can help millions. So wale wanane sio kitu. Mungu anaangalia wakati utakuwa provoked, wakati utakubali kuamuka, utasaidia wengi zaidi. Kwa hivyo katika hiyo hali Mungu akakubalia kwamba kile ambacho John G. Lake atakuja kuconquer ndicho ambacho atakitumia kumprovoke. Do you know many times the things that God uses to provoke you are the same things that God has called you to be a solution? Some of us who were brought up in poverty, I believe God provoked us with poverty so that we may become billionaires and millionaires and be a blessing to many. Praise the name of the living God. That poverty was not to destroy me. Praise the name of the living God. That sickness is not supposed to destroy you. Praise the name of the living God. Hey, because one of us has left us, it is not to discourage us. It is to provoke us. Wake up. The world is perishing with cancer and you carry the solution. Hey, God is still on the throne. He who anointed Jesus of Nazareth, and he went everywhere delivering those who are oppressed by the power of the devil. He is still alive and he can do it again. He is looking for a man. He is looking for a woman who can say enough is enough. Praise the name of the living God. God is looking for people who can be provoked, who can say, this is intolerable. I am tired. Praise the name of the living God. I am dying of this. I don't want it. This is not my portion. Hey, praise the name of the living God. I declare the grace to usher you into your destiny. You are not going to explode downwards. You are going to explode upwards. In the name of Jesus. It doesn't matter what the enemy may do in our lives, in your life, but we refuse to explode downwards. We are going to explode upwards in prayer in the name of Jesus, calling upon the name of the Lord, because whoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered. Yes. Kilababo shatarabaganda rababo shatarabaganda. Kuna watu hapa mnabeba majibu ya hizo shida ambazo mmepitia. Hiyo shida sio ya kukumaliza. Praise the name of the living God. Mungu anasema you have the solution. Yeshua HaMashiach, the solution is with us. Praise the name of the living God. The solution is with us. Praise the name of the living God. People who are provoked, they can be pushed into their greatness. Jina Bwana ipewe sifa. When you see great people like David, when David went in the battlefront, David was provoked. When he saw Goliath, the uncircumcised Philistine, for 40 days he has been chasing the armies of Israel. And he was telling them, mocking them, don't you have a man? Why do you say your God is a mighty God? Bring a man that he may fight with me. And when David went in the battlefront, he asked, who is this uncircumcised Philistine? Nani huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa, ambaye anadhihaki majeshi ya Mungu mwenye hai? Daudi akasema, mimi nitapigana na huyu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Akina Eliab, wale ndugu zake wakubwa, wakamwambia, wewe wacha kiherehere yako, uliwacha zile kondoo chache za baba yetu na nani? Daudi akawauliza, is there no cause? Don't you see there is a problem? Don't see this is going to bring shame to our God? Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Watu ambao they never become provoked, they end up becoming nobodies. Because God can bring a situation in your life just to provoke you. Bwana apewe sifa. But instead of you seeing the situation is there to provoke you, you just remain in the status quo. You say, unajua hii ni maisha. Unajua hii ni kawaida. Unajua hii kimtu kimekuwa kikipigana kutoka ujana wake. Ndio hatukiwezi, mimi siwezi kupigana naye. You give excuses. Whereas the condition, the situation, the circumstance ambayo Mungu ameileta, anasema you are equal to the task. Praise the name of the living God. And because David was provoked, he said, I am going to fight with him. Praise the name of the living God. Akajaribu kupatiwa mavazi ya Saul. Akasema, I cannot go with this. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And that is where even women in the streets, they started to sing about David. They started, and Saul was jealous. You know, when God is blessing people, he is not blessing them to make you jealous. Sometimes God will bless people to provoke you. God will allow you to see somebody who is more anointed than you. God will allow you to see a person who has more revelation. God will allow you to see somebody who is more loving than you and caring. Praise the name of the living God. God will position all kind of people around us. Those people are not there for you to be provoked, to be jealous. They are there to tell you that God, who has done it for them, he can also do it for you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu anakuambia vile nimefanyia huyu. Wengine hata baraka zingine tuko nazo, sio kwamba tulistahili sana. Mungu alisema wacha nibariki huyu, akasirishe wengine waniamini. Praise the name of the living God. Hey, si ubarikiwe na baraka za kufanya wengine wakasirike, wamwamini Bwana, watembee katika utakatifu, wamtafute Bwana. Praise the name of the living God. Hey, when we see people around us who are blessed by God, sometimes God blesses people. He blesses their efforts to provoke others that they can believe in God, so that God can do it for them also. Praise the name of the living God. Kuna supervisor moja walikuwa katika mjengo na ilikuwa ni nyumba ya ghorofa. Huyu supervisor akiwa pale juu, kuna fundi hapa chini, akawa anataka kumuita, akaona hasikii, ako busy na kujenga. Akachukua noti akaikunja, akamgonga naye. Wakati yule fundi aliona ile noti, alichukua tu noti akaweka kwa mfuko, akaendelea kujenga. Yule supervisor akatoa noti nyingine kubwa kidogo, akarusha. Wakati aliona ile noti kubwa, akachukua noti akaweka kwa mfuko haraka, akaendelea kujenga. Yule supervisor bado anamuita tu. Sasa yule supervisor akachukua mawe. Wakati alichukua kamawe akamgonga kwa kichwa, aliruka. Akaangalia ni nani anamuita akiwa amekasirika. Praise the name of the living God. Sometimes we put up with things. Jambo linafanyika, unaona, It's not too bad, it's business as usual. Ingine inafanyika, unaendelea tu na maisha yako, unaona tu kama ni sawasawa. Lakini kuna mahali ambapo unasema this is intolerable. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kuna wakati Mungu huwa anataka maisha ya mtu ifike pale. Kuna wakati Mungu huwa anataka tufike pale katika huduma. Tunasema hapana. Mungu sasa tunataka kuona ukuu wako. It is not business as usual. Praise the name of the living God. There are people who became great after losing a job. When they lost their job, people thought this man is finished. But after they lost a job, that is when they began their multi-million business. Bwana apewe sifa. Because when they lost their job, they were provoked. It doesn't matter ni nani aliwafuta kazi. Lakini mtu akakasirika, akasema nitaanza yangu. Na akaweka bidii, na akaamini Mungu, na mambo ikabadilika. Bwana apewe sifa. Do you know that is why it is said that ABs work for CDs. Watu wale walipata shule AB huwa wanafanyia kazi wale walipata CD, kwa sababu mtu akipata A ama B anakuwa comfortable. Lakini yule amepata C ama D anasema hapa nisipofanya bidii nitakuisha maisha. Anaweka bidii. Praise the name of the living God. Kwa sababu amekuwa provoked na kile alichopata. Na hiyo provocation ina work for good. Bwana apewe sifa. So wazazi, pengine unaweza kuwa unaombea mtoto apite mtihani, lakini Mungu anajua mtoto wako akipita ataingia comfort zone. Mungu anajua huyu mtoto anataka kuwa provoked. Na hiyo kuwa provoked ndio itamfanya awe mtu mkubwa katika maisha. Angepata A angekuwa bure. Angepata B angeenda mahali. Lakini kwa kuanguka, because God can cause an A to work for good, but he can also cause a D to work for good. Because he is a mighty God. Praise the name of the living God. Na Mungu anaweza kuangalia aone huyu mtu anabeba ukuu. Asipokuwa provoked, hataweza kuinuka vile ninavyotaka ainuke. Hata kasirika afanye bidii na ili nimbariki vile ninavyotaka kumbariki. Praise the name of the living God. Nimekuja nikutabirie kila hali iliyokuja katika maisha yako haitakumaliza, haitaishia kwa aibu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Hana alivyomzaa Samueli, nabii mkubwa katika Israeli, nawe utaleta wokovu duniani katika jina la Yesu Kristo. I am here to declare that in the mighty name of Jesus, because of every provocation in our lives, we are going to become greater in the mighty name of Jesus. I want to finally say that change never comes easy, because we are what we call patternistic. Our lives follow a certain pattern. So for you to change people, even to change your life, even to change your own character, sometimes we know what we are supposed to do. But for us to bring change, because we are patternistic, we are used to a certain pattern. For you to change that pattern, it is not easy. And that is why sometimes you can find change takes too long to take place, because we are not able to come out of the pattern that we are used to. So for us to come out of that pattern, it takes a strong force to move us to something different. There must be something that is pushing you. There must be a force that is pushing you to leave that pattern. Every pattern in your life, either your prayer life, the way you eat, your friends, the way you give, your character, every pattern that is not of God, may you receive the grace to break that pattern. May you be provoked enough. Praise the name of the living God. And say, enough is enough. Things must change in my life in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. May God raise a force.
Sometimes this force I'm talking about that changes our pattern, it is very unfortunate. It comes through the things that happens to us. Nguvu hiyo ambayo huwa inabadilisha mambo katika maisha yetu, wakati mwingi Mungu huachilia hiyo nguvu kupitia hali fulani ambayo inafanyika katika maisha ya mtu. Hiyo hali inakuwa ni force ya kumfanya lazima abadilishe. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo sio wakati mwingine sio vizuri sana kungojea mpaka kuwe na hali, because hali zile ambazo huwa zinafanya watu wabadilishe the course of their life, they are painful. But I have good news for you. Every time God is provoking you, He is provoking you because He is telling you there is something better for you. Praise the name of the living God. God is telling you, you have the answer for this challenge. Bwana apewe sifa. And the solution is for you to explode upwards and tell God, give me the grace, give me the wisdom, give me whatever it takes for me to become a solution to this problem. Bwana apewe sifa. May God help you to release the greatness that you carry in the mighty name of Jesus. Did you know there are people who are suffering because you have never been able to release your greatness? Do you know there are people who have problems today? Do you know there are people who are going to die sicker? Do you know there are people who are going to die in poverty? Do you know there are people who are going to die with some infirmity because you did not release the greatness that you carry? Hiyo hali imekuja kukuaibisha. Hiyo hali imekuja ikumalize. Ninatangaza wewe utakuwa jibu, utakuwa a solution. In the mighty name of Jesus. Mahali ulikataliwa, hapo hapo watakutafuta, hapo hapo watakuita katika jina